Jua ya kwamba hiyo ndio kazi tumeachiwa kama wamama hapa Kenya. Hatutaki vita, tunataka kwenda mbele tukiwa na amani, tukishikilia president wetu President William Samoei Ruto na his deputy President Kithure Kindiki. Kwa hivyo tunawaombea mema, mubaki salama na mupende mchumba yenu. Mutamupatia tena na tena na tena, mutapatia full network two term. Tunawaombea mazuri, Mungu awabariki, na mimi wacha nibariki wa mama na 100,000.
Watu ya Kuria, kwa sababu tumefika mwisho, tuite huyu muungwana anaitwa ule aliondoa ukabila. Si mnajua mtu anaitwa Mutuse kutoka Ukambani. Kabla hiyo, rafiki yetu mkubwa anaitwa Nyamita amefika hapa. Wapi makofi ya Nyamita? Gavana wa sehemu hii, Gavana Ochilo Ayacko, yeye amefika hapa pia. Wapi makofi yake? Wacha niseme Mama Fatuma, yeye amefika hapa na amekuwa akitembea na sisi. Wapi vikelekele ya huyu Mama Fatuma Network? Sasa huyu muungwana aongee asiongee? Aseme asiseme? Wapi vikelekele na kushangilia kwake?
Aya, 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 watu ya Kitamaya hawa. Hawa ni watu wa Kitamaya. Hapa ni Kuria ndani ya Migori. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Kuria. Hebu tusalimiane kwa hewa, vidole mbili, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Kwa ufupi sana, kama vile mmeelezwa, mimi naitwa Mwengi Mutuse, ni mbunge wa Kibwezi West, sehemu za Ukambani. Nimefurahi sana kufika hapa kwenu na nimeona nyinyi nyote mmekuja. Kweli kuna mtu amebaki nyumbani? Nyinyi nyote muko hapa. Nyinyi mnapenda Kitamaya, mnapenda huyu jamaa, nyinyi ndio mmemzaa mkamlea. Hebu jipigieni makofi kwa kupenda huyu Kitamaya. Huyu Kitamaya, niwaeleze nisiwaeleze? Mimi nilimpata pale bungeni wakati nilichaguliwa, nikampata pale bungeni. Akaniita siku moja akaniambia, wewe wakili, nataka tuongee maneno. Nikamuuliza maneno gani? Akaniambia hapa Kuria anataka nyinyi mkuwe na county na anataka kubadilisha katiba ya Kenya ndio kukuwe na Kuria County. Hiyo maneno ilikuwa yenu ama ilikuwa yake? Hiyo maneno ya kutafuta Kuria County ilikuwa yenu ama ilikuwa yake? Mnataka tutafute Kuria County ama hamtaki tutafute Kuria County? Wale wanasema tutafute Kuria County wanyonyeshe kwa vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili, vidole mbili. Huyu jamaa saa ingine anaongea maneno ya Kuria, asubuhi anasema watu wa Kuria wanataka maji. Saa 4 anasema watu wa Kuria wanataka stima. Ikifika saa 7 anasema watu wa Kuria wanataka barabara ziwekwe lami. Ikifika jioni anasema kina mama wa Kuria wachangiwe pesa, wapigwe jek, wasonge mbele. Kila wakati, alo, kila wakati anaongea maneno yenu. Anawapenda sana kutoka kwa roho yake. Hebu mpigieni makofi. Hivyo nataka niwashukuru sana kwa kumchagua. Pili, nimeangalia vile mlipiga kura za urais. Nikaona hapa Kuria nyinyi mlikuwa mmeona mbele. Mlipigia William Samoei. Mlipigia William Samoei. Hebu jipigieni makofi kwa kuona mbele. Lakini nataka niseme maneno mawili. Hii leo tunavyoongea, wale waliomba kiti ya urais ilikuwa ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Kweli si kweli? Hao ndio waliomba kiti ya urais, hakuna mwingine katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo kama uko hapa, labda ulipigia William Samoei Ruto ama ulipigia Raila Odinga. Kweli si kweli? Na hao viongozi wawili, William Samoei Ruto na Raila Odinga, hivi tunavyoongea tukiwa hapa Kuria, wao wanafanya kazi pamoja. Wanafanya kazi nini? Kwa hivyo tumekuja kuwauliza wananchi wote wa Kenya, ndio tuunganishe Kenya mzima, tuige mfano wa viongozi wetu wawili, Raila Odinga na William Samoei Ruto, wa kufanya kazi pamoja, tuunganishe Wakenya wote, kwa sababu tunataka Kenya moja, hatutaki ukabila. Wangapi hapa wanasema hawataki ukabila? Mnajua, nikimalizia pale mbeleni, Mheshimiwa William Ruto rais wetu, tungoje ndege itue ama tuongee? Tungoje ndege itue ama tuongee?
Mnajua pale mbeleni Mheshimiwa William Ruto rais wetu alikuwa na naibu mjeuri, alikuwa na naibu mkabila. Ati huyu mbunge wenu akienda kutafuta maendeleo, akisema muletewe stima, ule jamaa alikuwa naibu wa rais, mnamjua hamumjui? Si mnamjua ule mtu wa suti kombo? Ule makoti yake inakaa ni kama amebeba shilingi ya Sunday school ameweka kwa mfuko. Si mnamuelewa? Huyu mbunge wenu akienda kutafuta rais awatafutie stima, huyu jamaa anasema nyinyi Wakuria kura yenu ni kidogo, hamuna shares Kenya. Huyu mbunge wenu akienda kutafuta rais, huyu jamaa amesema ameweka mitego ati mbunge wenu hawezi kuona rais awatafutie barabara ya lami. Huyu mbunge wenu akienda kutafuta rais awatafutie pesa ya maji, huyo jamaa anasema Wakuria, nyinyi shares yenu ni kidogo, inatoshana hivi, hamwezi kupata maji. Tukaangalia tukaona huyu jamaa akiendelea kuwa naibu wa rais Kenya, tutamaliza miaka 5 na jamii ya Wakuria haitapata maendeleo. Ndio tukashikana sisi sote ikiwemo Kitamaya. Mimi mwenyewe nikaleta mswada bungeni nikasema huyu jamaa aende nyumbani. Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Alienda hakuenda? Na tulimuondoa kwa sababu alikuwa anabagua jamii za Wakenya. Nyinyi mnataka kubaguliwa ama mnataka kwenda mbele? Sasa hii ameanza kampeni ya ukabila. Nyinyi nataka niwaulize watu wa Kuria, mnataka ukabila ama mnataka maendeleo? Mnataka stima ama mnataka chuki? Mnataka barabara ama mnataka watu wa kuleta chuki hapa? Halo? Sasa mnataka William Ruto waekee stima? Si tayari ameanza. Mnataka William Ruto wajengee masoko? Si tayari ameanza. Mnataka William Ruto wajengee barabara za lami? Na nyinyi akiwafanyia hiyo maneno yote, na nyinyi mtamfanyia nini? Mtampatia tutam? Mtampatia tutam? Hebu harambee! Harambee! Mwisho nikimalizia, unajua nyinyi ni watu wazuri sana. Hebu jipigieni makofi. Mwisho nikimalizia, niwaulize nisiwaulize? Niwaulize nisiwaulize? Mmesema tutembee na William Ruto na Raila Odinga mpaka tutengeneze serikali ingine mpaka huko 2032 tukuwe na wao pamoja. Kina mama mpo? Kina mama mpo? Nataka niwaulize, aliye ndani na aliye nje, nani usikia raha? Nataka niwaulize wakina mama wa Kuria, aliye ndani na aliye nje, nani usikia raha? Mumesema ni yule ako ndani. Kwa hivyo tukae ndani, ndani ya serikali. Mimi nasema ndani ya serikali, sisemi ndani ya mambo mengine mnafikiria. Asanteni sana watu ya Kuria. Mimi pia nitapeana shilingi 100,000 kuchangia kina mama hapa.
Asante sana. Wacha tuite Osoro ili amalizie, ndio aite mjumbe, aite naibu wa rais. Wapi vikelekele ya Osoro? Hebu tuseme Osoro oye! Aongee asiongee? Nyinyi ni watu ya tutam.
Wewe
Hebu oneshe tutam, niangalie namna hii.
tutam, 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 tutam. Wewe DJ.
Nikisema harambee mnasema tutam. Harambee. Haya.
Wewe DJ tupatie mziki ya Kikisii hapa kwanza. Wewe namna gani?
Wapi hao wabunge?
Wako wapi wadansa hapa Kikisii?
Nyambita.
Wewe njoo hapa.
Hebu mdazi wa mama. Fanya namna hii, fanya namna hii, tutam, tutam, tutam.
Twende, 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 twende hivi, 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 hivi. Iga, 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 iga. Iga, iga. Ai, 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 ai.
Haya, Osoro endelea.
Asante. Aya. Kuria oye. Mbuyamore. Mbuyamore. Mo manyete. Na kinkorokwa. Na kinkorokwa. Na kinkorokwa. Mbuya mono, mbuya mono. Nche korokwa Osoro. Omobunge o South Mugirango. South Mugirango Gusii. You know, I usually tell, naambianga huyu mheshimiwa Kitayama ya kwamba mtu akiwa mdogo ni Mkisii, akikuwa mkubwa ni Mkuria. Iko sawa si sawa? Sasa si mimi ni mdogo bado, kwa hivyo nikikuwa mkubwa nitakuwa Mkuria. Ai, ai mwe anchete. Mtu akiwa mdogo ni Mkuria, akiwa mkubwa ni Mkisii. Ah, mbuya mono. Tumekuja hapa kwa sababu ya upendo ya Mheshimiwa Kitayama. Huyu muungwana ni mzuri sana. Haki ya Mungu huyu mtu ni mzuri. Haki ya Mungu siwadanganyi, huyu muungwana ni mzuri. Ako wapi? Wewe simama hapa ni huyu mtu, haki ya Mungu ni mzuri. Haki ya Mungu, haki ya Mungu huyu mtu ni mzuri. Hata nimetoa kofia. Haki ya Mungu huyu mtu ni mzuri huyu mtu. Mtamuongezea hata mwingine? Mtamuongezea hata mwingine? Sema trita. Trita. Huyu jamaa amesukuma sasa, kuna program ya maji kubwa sana hapa Kuria East. Ukweli ama si kweli? Si mnaona waya za stima? Kabla hajakuwa mbunge hakukuwa na hizi waya za stima hapa. Kweli ama si kweli? Shule zilikuwa zimeharibika kweli kweli. Huyu mtu anajua kutafuta, lakini ako na hasira, yani abwatubororo hasira, yani usipowekea Wakuria kazi, huyu jamaa anagonga meza pa pa pa. Ayo tiko mchiesa ayo bwata ayo tiko mwe. Ama nyinyi ndio mnatuma yeye? Nyinyi ndio mnatuma yeye? Nyinyi ndio mnasema afanye hivyo? Wacheni hata tikia kwa sori imo bwata na ino. Haya, ya pili. Tumekuja sisi wote Kenya mzima. Mmeangalia hii ni Kenya mzima imesimama hapa. Mtu ameleta Kenya mzima. Huyu si mtu anajua kufanya network. Ametuleta kutoka Kisii, ameleta kutoka Central, ameleta kutoka sehemu zote za Kenya. Huyu mtu si anajua network? Na network yake ni ile pia inaangalia juu ya kuhakikisha hatuna ukabila Kenya hii. Kuna watu walikuwa wametudharau sisi jamii ndogo, Wakuria, Wakisii na hizo kabila zingine ndogo ndogo, wanasema sisi tunatoshana namna hii. Ati sasa walikuwa wanatuambia hatuna shares. Juzi wamegeuka, wameanza kutuita cousins. Wewe ukiangalia ile sura na ujiangalie, angalia ndugu yako. Ule mtu anaweza kuwa cousin yako, angalia tu. Angalia tu ule mtu mweke hapa. Alafu na nyinyi uangalie yule umesimama na yeye. Omonto uri cousin. Omonto uri cousin. Omonto uri akwende. Agende. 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 Si ndio? Kwa sababu Kenya hii mahali imefikia, ile kitu hatutaki ni ukabila. Na ndio tuweze kumaliza siasa ya entitlement. Unajua Kenya hii kuna mchezo sana. Kuna watu wanaona wasipokuwa viongozi ama kiongozi asipotoka sehemu fulani, basi hiyo sio kiongozi mzuri. Hiyo sio kiongozi mzuri. Wakati maneno ilikuwa inaharibika last regime, haukuona watu wakiandamana kusema sijui Uhuru must go. Lakini juzi wameanza kusema oh, sisi tunaandamana, sisi tunaelekea, oh, sisi tunataka kutoa Ruto State House, sijui nini. Tunawaambia kwendeni huko. Tunawaambia namna gani? Ati wanaongea maneno ya one term. Na mimi jana niliangalia na nikaangalia vizuri nikajua kwa nini wanasema one term. Niwaambie ni kwa nini? Ni wao wanajiita one term. Yule mtu anaongoza one term kwaya ni huyo mtu wa koti kubwa. Alikuwa bungeni one term, kwa hivyo ni one term. Vile anasema ni one term. Yule mwingine ambaye anaitwa sijui Muturi aliingia bunge only one term, kwa hivyo ni one term, yeye ni one term. Yule mwingine anaitwa sijui Eugene Wamalwa alikaa bungeni miaka 5 peke yake, hiyo ni one term, kwa hivyo yeye ni one term. Yule senator ambaye anafuata yeye wa Kiambu ameingia bunge juzi, kwa hivyo ako one term, yeye ni one term. Yule mwingine, yani anatembea watu wote ya one term karibu round, anafikiria sisi ndio tunakaa na yeye, tunakaa kama yeye tukue one term. Sisi hapa Kuria tunamwambia ni one term ama ni two term? Kuria mnasemaje? Kuria mnasemaje? Kuria mnasemaje? Kuria mnasemaje? Hebu nione ya two term, hebu nione ya two term. Na hatusemi two term bure. Tunasema two term kwa sababu ya maendeleo. Leo hii tumeleta pesa ya maendeleo. Na si mheshimiwa Maisori anaendelea kufanya maneno ya stima kutoka kwa serikali kuu. Si amesukuma maneno ya maji kutoka serikali kuu? Si kuna sababu ya kusema two term? Sio mdomo tu. Na waache kututishia, waache kutupigia kelele, Waache kuzunguka kila mahali. Nimeona wamezunguka hapa Kenya, sasa wameenda kulialia kule US. Unaweka Wakenya 50 hapo kupeleka fitina kule US. Na kutafuta michango na kuzunguka zunguka kila mahali kule US ukilialia. Tunakuambia kwamba wembe ni ule ule. Utarudi hapa utapata bado William Ruto ndio rais. Maisori Kitayama ndio mbunge hapa. Utapata ile imepangwa imepangwa. Na waache maneno ya kuterrorize Kenya na kutumia vijana vibaya, ati kuwatuma waende kuchoma police station, ati endeni mchome supermarket. Hiyo si maandamano. Juzi walisema ya kwamba ni serikali kuu inatuma watu kuenda kuchoma police station. Yaani uko na akili gani? Na juzi rais akasema basi kama ni hivyo, wale watu wanaenda kuvunja supermarket wapigwe marisasi. Sasa kama amesema hivyo na mlisema ni serikali inatuma, simuache basi, ni watu wetu tunapiga, kwa sababu nyinyi ndio mmesema serikali ndio inatuma, mbona mnalia? Tunawaambia waacheni upuzi. Serikali sasa hivi inahitaji maendeleo, hatutaki maneno ya fitina na maneno ya fujo. Ama Kuria, nyinyi mnataka namna gani? Mnataka tulete William Ruto hapa? Mnataka tulete William Ruto hapa? Tulete William Ruto hapa? Tulete William Ruto hapa? Hebu nionyeshe wale wanasema tulete William Ruto hapa. Kwa hivyo si tumekubaliana Kitayama yeye aende 3 term. Aende 3 term. Mnajua women rep yetu ya hapa Migori? Mnamjua?